Hali ya hewa wiki nzima imekuwa si shwari kutokana na athari ya mvua nyingi ambayo inanyesha jijini Dar es Salaam. Inaitwa Ali Upuju na hii ni Main FM, karibu sana. Tuko moja kwa moja kutoka katika daraja la Jangwani hapa ambapo kuna kituo vile vile cha mwendo kasi, lakini vile vile kuna mto ambao umepita kwa chini, mto Msimbazi, ambapo umeleta athari kubwa sana kutokana na hivi mvua za hapa na pale. Jana na juzi kulikuwa kuna athari kubwa ya wakazi waishio wa maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini sana sana wanaotumia hii barabara ya Morogoro Road, wanaotoka Ubungo, Kimara, wanaotoka Magomeni kuja mjini, na vile vile waliotoka kazini jana, waliotoka katika shughuli zao kutafuta riziki, walikuwa maeneo labda ya Faya mjini kurejea huku nyumbani. Jana waliweza kupata athari kutokana na changamoto ya usafiri. Barabara ya Jangwani jana iliweza kufungwa, na ni mara zote huwa inafungwa pale mvua inapokuja kunyesha na kuleta athari kubwa sana. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kupata maoni mawili matatu kutoka kwa watu wanaopita kwa miguu hapa na vile vile wale ambao wanaotumia usafiri wa mwendokasi, athari gani ambao wanapitia kipindi hiki cha mvua kali. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana na usitoke. Hii changamoto ya mvua ya jana wiki nzima inakuathiri vipi? Tunaona muda mrefu sana umesimama hapa, kama unatafakari hivi unavukaje?
Da, sio poa ndugu yangu. Yaani hapa natuasili sio wanaume kupata riziki. Wake zetu wamelala nyumbani wanategemea mababa wanatafuta, wanapambana, kumbe huko jamani anataka kuanguka bodaboda mwenzangu.
Wanapambana.
Pole sana. Ponda Magomeni kidogo, kesha mvua inakuwa ni mtihani sana.
Inakuwa mtihani. Na wewe maskani yako inakuwa ni wapi? Au wewe Bolt?
Mimi boti popote nipo, ila nakata bata.
Okay. Kwa maana yake ile mvua jana we ile jioni ilikuathiri, kwa sababu tuliambiwa kwamba bodaboda jana nyewe wa Bolt sijui Uber farasi sijui mkazima. Mkaa mnapiga deiwaka zile za kawaida.
Jana ilikuwa ni balaa. Zinaita tu genge genge, ni balaa.
Lakini mwisho wa siku unaweza kukuta barabara inaweza ikawa changamoto.
Baba changamoto.
Kama sasa hivi unaelekea wapi?
Mimi kama mapipa pale lakini nimekwama hapa. Napoangalia mapipa ile pale kufika siwezi.
Lakini kufika huwezi.
Inabidi nipaki chombo pembeni tembee na mguu.
Utembee na mguu. Na pale mguu yani kupita inaonekana labda uwe jasiri kweli kweli, si ndivyo?
Ndio. Nimeshona mvua tangu asubuhi mpaka sasa hizi ninavyokuambia.
Naamini kwamba hii athari hapa sio bodaboda, ni mkazi wote wa Dar es Salaam ina muathiri, kwa sababu ni barabara kubwa ambayo inatumika kwa watu wengi sana hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo pole sana kwa hii adha.
Shukrani sana ndugu.
Vipi ndugu yangu?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Jumanne Mlewa.
Jumanne Mlewa.
Yeah.
Leo uelewi kwamba unavukaje hapa?
Sielewi. Alafu kuna mteja ka request mapipa.
Mapipa. Sasa kwa nini usimwambie bwana hii ngumu?
Nimwambia subiri ndani ya dakika ngapi niombe Mungu kama nitavuka sawa, sipo.
Yaani kwamba unataka kuvuka na chombo chako kabisa wewe? Naona bodaboda unataka kuthubutu kama mnapita mpiti.
Kawaida yetu si bosi. Mmoja akipita basi wote tutapita.
Wote mmepita.
Ndio ilivyo.
Bwana pole sana, pole sana, pole sana.
Asante.
Pole.
Mimi ni dereva bajaji.
Wewe dereva bajaji. Kwa hiyo bajaji yako iko wapi?
Bajaji yangu nimepaki pale, palikuwa pana wateja nilikuwa niwapeleke Magomeni hapa sema.
Wapi umepaki wapi?
Nimepaki hapo Fire, hapa fire hapa.
Fire hapo.
Sasa ndo nilikuwa naangalia jinsi ya kupita. Sasa naona hapa pitiki mpaka tena nizunguke Salenda au Kigogo, zeni ndo nipeleke mteja wangu hapa Magomeni.
Hapa pitiki. Uzungue Sarenda au Kigogo.
Changamoto muda wote, mvua zikinyesha panakuwa pana changamoto sana.
Kuna watu hata makazini wanaweza wasiende.
Hata makazini watu wanashindwa kwenda. Kwa mfano sasa hivi ukienda Kariakoo ni peupe, hamna watu.
Peupe.
Posta ukienda ni peupe, hamna watu.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Venance Atanas.
Shukrani sana mzee Venance.